Kuna watu wanajaribiki sana. Tuamuke asubuhi na mapema twende tuchague Raila Odinga. Sisi ithuĩ tũkĩre tũthiĩ tũthure Raila Odinga. Sisi wa Kikuyu, watu wa Mlima Kenya. Ai. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo unajua asubuhi nilikuwa naangalia aka kamutu kanini kainoro kanajitaga sijui meheme yako kamutu ati kameleta Junet. Ati Junet mwenyewe alijikoroga. Yeye anaongea siri kutoka kwa roho yake bila kujua. Kusema ati ya kwamba ati sisi tukue wageni kwa nchi yetu. Na sisi wa jamii ya Mlima Kenya ndio imeinvest sana kwa nchi yetu. Tena tuambie ati kwa serikali yenu tukujage kama wageni. Hiyo kitu bibi imenishangaza sana. Wacha nikwambie ukweli, 100 kwa 100. Raila Odinga ni rafiki yetu, lakini kiti ya urais kupewa na watu wa mlima, tusidanganye yeye. Mwacheni uongo, tiai maheni, wacheni kumdanganya, msichukue kitu yake, mtapatwa na laana. Wachaneni na hiyo kitu. Kama Kenyatta alikataa hiyo kipindi yao wakiwa na baba yake, Moi akakuja akakataa hiyo maneno. Kibaki amekataa hiyo maneno. Hata Uhuru 100 kwa 100, mimi nakwambia Uhuru hawezi weka vote hapo. Hawezi. Hawezi. Hii kitu ni ya William Ruto. Ndiye atakuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Lakini Raila Odinga hata karibu mpeni mahali pengi. Simtafute tu mtu mwingine. Najua jamii ya Waluo wanaweza tafuta mtu mwingine. Lakini ule hapana. Ule waga amekataliwa. Si mimi namkataa. Ni hivyo ground inakuaga. Naweza kuja hapa nikudanganya ati oh, ati amepanda mlima. Mlima gani upande? Ukienda wapi? Unadanganywa. Tafuteni mtu mwingine. Unaona hata Tuju tulimtrust tukampe chama ya Jubilee, tena ndio huyo tena ameanza kukoroga koroga na ujinga ujinga yake. Sisi tuko UDA. Kazi ni kazi. Wera ni wera. Watu wafanye kazi. Watu wafanye kazi, waache mambo mingi. Mtu atie bidii kwa kazi yake. Na DP anakuja atupatie mtu biashara yake yenye anafanya. Kama unauza sausage, unauza mayai, ukuje upigwe support. Uinuke. Ndio sasa tena si kesho unauza stock imeisha. Ni ukue pia uko na maziwa yako uweze kujisimamisha na usimamie watu wako. Wengi wao wameogojewa na wazazi ushago. Pia na nyinyi msimame na wazazi. Juu sisi tunategemewa. Saa zingine watu wengine tunaomba Mungu abariki hata mmoja kwa familia, angaa aweze kusimama na wale wengine. Raundi ni bottom up. Hakuna kipindi kingine. Mtu apige haso yake. Haso ni kung'eng'ana. Haso ni mtu wa bidii kuamka mapema na kupiga operationary. Upate kitu upelekee majunia. Hakuna ati nini na nini. Hiyo ndio hesabu. Lakini mimi mambo ingine pia ya kushinda hapa ati oh nini nini nini, sio, hapana. Hiyo kipindi. Kipindi ni watu wafanye kazi. Watu waamuke mapema. Pia tuletee Kiroma. Unaona juzi kuna ule mwanamke amesema amechoka na hiyo kazi akiwa pale Mtito Andei. Mama Karo, anaitwa Karo. Akapiga mdosi akamwambia bana, hesabu imeharibika. Nisha sasa zeeka. Na bado mimi bado napiga operation haifai. Na mdosi akanifurahisha sana, hiyo kitu imenifurahisha sana. Mdosi akamwambia hebu jiungeni, mimi ndawasaidia. Hawa mama akasema atasaidia hawa mama walikuwa wanajiuza. Ndawasaidia, jipangeni vizuri, muache hiyo kazi. Ule Karo akalia akasema, mdosi, watoto wetu wamekuwa wakubwa. Kwa hivyo shida Maziwa imekuwa ikiwa juu. Na mimi nashinda na watu wote weka ikiruma yote, unasikia ati mtu ako na bilioni 40 bilioni ngapi? Kwani mnapeleka wapi? Kwani nyinyi mnapeleka wapi hizo pesa yote? Na watu wanakufa na njaa. Mnafichaga hiyo pesa mpeleke wapi? DP akipeana hii mashilingi yake ndogo ya ndogo, mnaanza kupiga nduru. Ati yo nini anasaidia nani, anasaidia nani? Wewe juu uko na nini ndio unalia lia? Juu uko na yako. Kuna watu hawana kiroma. Wakati DP anafanya hivyo nafikiria anatujazikiaje? Hata mjaribu kumharibia jina, si hatuonagi ni kaa kitu. Si ufurahia wakati anapiga operation. Acheni hiyo kisirani yenyu bana. Mdosi kaa ngumu, chama ni UDA. Ati tuera ila Odinga gete. Oh! Acha hiyo kisirani nani?